Halo.
Karibu, nani mwenzetu uko wapi?
Unaongea na Amadi Nduru, napatikana Morogoro, wilaya mpya ya Malinyi.
Aha, karibu.
Nimesikia hapo elimu ya ufugaji wa sungura, lakini sikuona wametaja mkoa wa Morogoro hao mawakala wao wa jamaa wapo.
Haya, Morogoro. Baada hapo unataka kujua nini kingine?
Mimi huwa nilikuwa najishughulisha tu na ufugaji wa hao wa sungura, lakini kwa njia tu ya kienyeji, sikuwahi kufuga kibiashara.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimefurahi zaidi sana kuipata hiyo elimu ya ufugaji hao wa sungura.
Aha.
Lakini sasa sijajua hao jamaa kuna wakala wao yoyote ambaye anayepatikana mkoa wa Morogoro.
Asante sana Hamadi Nduru. Kwanza kabisa nikutoe wasiwasi, nitaomba tu ushike namba zetu vizuri na utaweza kuagiziwa na mali unaweza ukapata hiyo huduma pale Morogoro. Tunao wafugaji wa kutosha kabisa Morogoro, ni sehemu ambayo ina wafugaji mahiri. Umeona? Kwa hivyo tutakusaidia na utaweza kupata hiyo elimu vizuri na kupata mbegu. Asante sana. Asante sana.
Haya, tutajiwa sasa, subiri kidogo. Okay, mpenzi mtazamaji, bado nakukumbusha pindi hewani Baragumu Live, kama ndio kwanza unaungana na sisi na mada yetu tunaongea mafanikio ya ufugaji wa sungura. Wapo ambao wamefanikiwa. Picha tunazo zinapita hapo ni baadhi ya wafugaji ambao wameweza kuvuna, na kampuni, wafanyakazi wa TBCC wanatembelea wakulima na kuweza kuvuna, kwa maana kununua sungura ambao tayari kwa kwenda sokoni, kwenda kuliwa, maana yake kwenda kutumika kama kitoweo huko wanapokwenda. Kumbuka unauziwa sungura lakini soko ni limited, kwamba lipo litakufuata hapo ulipo kwa kupitia hao hao watu wa TBCC. Piga simu tafadhali tuzungumze pamoja. Kuna laini ya simu. Hello.
Halo.
Ndugu yangu, habari yako? Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa David Baya, niko Goba.
Goba, karibu.
Asante, nimepata hii elimu ya ufugaji wa sungura
Ndio.
kutoka hapo Channel 10.
Karibu.
Halo.
Tunakusikia vizuri, karibu.
Nasema nilikuwa naangalia kipindi hiki cha hiki mnachokiendeleza sasa hivi cha hapo Channel 10.
Ndio.
Sasa nilichokuwa nataka kukifahamu, nimependa sana hiyo elimu. Sasa nilichokuwa nataka kukifahamu hapo ni kwamba nahitaji kuwa na eneo kiasi gani ili niweze kufanya ufugaji kama huo, lakini pia mtaji inatakiwa kuwa na mtaji kiasi gani ili kuweza kufanikisha ufugaji wa sungura.
Haya, asante, asante. Asante Simkoko, asante sana kwa kufuatilia kipindi. Simkoko, nakutajia nambari ambazo tutawasiliana na mgeni wangu. Utapiga katika nambari 0715 85 16 65. Narudia tena 0715 85 16 65. Namba hizo hizo anza na 0784, utamalizia namba zilizozitaja, utaweza kuwasiliana naye ama wasiliana naye katika nambari 0754 075
0 4 4 4 5.
45 45 94 90 38. 0745 94 90 38. Piga namba hizo utaweza kuwasiliana naye mara moja. Asante sana Simkoko kwa kufuatia kipindi. Haya, nataka kujua mtaji kiasi gani na eneo kubwa gani? Hebu tuanze kwenye eneo. Eneo ndio changamoto.
Asante sana. Asante sana.
Unaweza watu wengi wako mjini hapa afu maeneo yanakuwa hayatoshi. Karibu.
Kwanza ni watoe wasiwasi wasikilizaji wetu. Sungura anahitaji eneo dogo sana la kufuga. Kama hawa ambao umesikia wakizungumza kwamba wamefuga na wameweza kuvuna, ni eneo dogo. Yaani ukipiga hatua moja kutoka kwenye kiambaza kurudi ndani, manake hilo ndio eneo. Alafu nenda kama hatua 10. Umeona, unatosha kufuga sungura ambao watakupatia kipato kwa mwaka mzima, ambapo baada ya miezi 6 ya mwanzo kila mwezi sasa utaanza kuvuna na utapata kipato kisichopungua zaidi ya shilingi milioni 1. Umeona, kwa kufuga sungura 14. Maana yake ni pea mbili za sungura. Katika pea moja kuna majike 6 na dume mmoja, na unakuwa na pea mbili. Ninakuhakikishia baada ya miezi 6 ya ufugaji wa mwanzo, baada ya hapo utakuwa unajipatia kipato kisichopungua shilingi milioni 1. Hii shilingi milioni 1 unaipataje? Unaipata kwa kuanza kukokotoa wazazi wale wakizaa, unapata watoto. Watoto pamoja na wazazi wao wanazalisha byproduct ambayo ni mbolea pamoja na mkojo, utaviuza, na pia Tutakufundisha namna ya kuanzisha bustani za kulima mboga mbalimbali, matunda yale ya muda mfupi. Kuna teknolojia ambayo tunaitumia, unapata mazao mengi sana. Sasa hivi vyote tutakufundisha. Tunachohitaji, tuna uhakika kabisa utakapopata kipato wewe na sisi tutapata kipato. Kwa hivyo wewe unakuwa ni kama vile ni unajua mashine ya kusaga, unapaswa uweke nafaka. Ukiweka nafaka utapata unga. Sisi ndicho tunachokifanya. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba huyu mfugaji tunamuelimisha vya kutosha, tunampatia material za kuanza kuzalisha ambao ni wale watoto wa sungura na wazazi wa sungura tuliompatia. Kwa hiyo sisi tutawanunua hawa, tutawatengeneza nyama, tutasupply. Umeona? Tutanunua mbolea, tutaisindika, tutasupply. Tutanunua mkojo, tutausindika, tutasupply. Kwa hivyo utagundua kwamba huyu mfugaji anatuzalishia material, raw material. Umeona? Na sisi tuna add value alafu tuna supply. Kwa hivyo inakuwa ni chain of production. Umeona? Ambayo inakuwa ni mzunguko, ni cycle. Wao wanapata, sisi tunapata. Wao wanapata, sisi tunapata. Ndani yake hapo kuna wale ambao watakuwa wanasaidia uzalishaji. Tunatoa ajira kwa yule mfugaji moja kwa moja. Tunatoa ajira kwa wale ambao ni wasaidizi wa ufugaji. Tunatoa ajira kwenye machinjio, tunatoa ajira kwenye idara ya masoko, tunatoa ajira kwenye inspectors, tunatoa ajira kwa madaktari, tunatoa ajira kwa wakulima wale wanaolima bustani. Umeona? Kwa hiyo tunatoa ajira kwa wale wanaouza zile mboga mboga katika masoko. Kwa hiyo utagundua kwamba mradi huu upo kwa ajili ya kuwafaidisha watu, hauko kwa ajili ya kumfaidisha mtu mmoja. Si kazi ya mtu mmoja. Ndio.
Haya, mpenzi mtazamaji, piga simu, piga simu tuzungumze pamoja. Kwa laini ya simu. Hello? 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 Ukipiga simu tafadhali jiandaa kuongea na sisi kwa sababu laini ukipata watu wengi wanatafuta wanaikosa. Kwenye laini ya simu. Hello? Hello?
Halo.
Hello? Karibu.
Kuna huyu David Baya alizungumzia kuhusu mtaji.
Yes, mtaji.
Yeah, huyu David aliuliza kuhusu mtaji. Mtaji ni mdogo sana kwa sababu sungura mmoja tunamuuza kwa bei ya shilingi 85,000. Sungura huyu mzazi, ambapo sungura huyu anazaa watoto kuanzia 6 mpaka 15. Hii inategemea na wewe utakavyopokea mafunzo na kuyatumia. Anazaa watoto kati ya 6 mpaka 15. Kwa hivyo kikubwa hapa ni wewe uzingatie mafunzo, na ndio maana tunazungumza kwamba uzingatie mafunzo. Sasa kwa wastani, mfano akikuzalia watoto 10 na kwa mwezi mmoja anabeba mimba na analea watoto wake kwa mwezi mmoja, kwa maana hiyo kwa mwaka ana uwezo wa kuzaa mara 6. Kwa hiyo sungura mmoja yule mzazi anaweza kukuzalia watoto 60 kwa kima cha chini kwa mwaka. Sasa hebu niambie, kama sungura mmoja anaweza akakuzalia watoto 60 kwa mwaka, na pia ili uweze kupata soko, yani upate mkataba, kwa sababu tunasainiana mkataba wa hilo soko, maana yake ni lazima uwe na sungura wazazi 7, maana yake dume mmoja na masungura majike 6. Kwa hivyo utazidisha 85 mara 6, huo ndio mtaji pamoja na gharama ya ujenzi wa banda. Umeona? Kwa hivyo ukijumlisha hivyo utagundua kwamba ili uweze kupata pea moja pamoja na hao sungura wake na banda lake ni kama shilingi milioni 1 hivi na 200,000 pamoja na chakula cha kuanzia. Umeona? Kwa hivyo utagundua kwamba kwa mtaji huo unaweza ukamudu kuanza ufugaji. Juzi tulikuwa tunaongea na wajasiriamali maeneo ya Iringa, tukazungumzia tofauti kati ya mradi huu wa sungura na miradi mingine. Umeona, tukachukua mfano, tuchukue mradi wa bajaji. Tunazo bajaji mtaani, si ndio? Bajaji ili iweze kuingia barabarani, si ndio? Umalize kila kitu iweze kukubalika, ipate license ya kubeba abiria, ni kama shilingi milioni 8 hivi. Umeona, ikiwa mpya pamoja na hiyo. Lakini kwa siku inakuingizia shilingi 15,000. Umeona? Na hiyo 15,000 maana yake ndio kipato utakachopewa wewe owner.
Umeona, hicho kipato na bado kinategemea kukokotolewa hapo kwenda kufanya service na matengenezo ya hiyo bajaji. Kwa hivyo utagundua kinachobaki hapo, umeona, ni hela kidogo sana. Umeona, ukijilipa na wewe mshahara, kwa sababu.